Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuinasa ile video ya Paula pamoja na Quick Rocka wakiwa pamoja. Manake hapo ni mtu na babake wa kambo wakiwa pamoja. Ni video ambayo kiukweli watu wengi sana walikuwa wanamtagi Juma Lokole kwamba bwana Juma Lokole, hebu njoo huku, kuna story, kuna video inatakiwa uitolee maelezo. So Juma Lokole chapu na haraka ameweza kufika kwenye hiyo video na ameipata, ameichukua akaja kuiposti kwenye akaunti yake Instagram hiyo video, na baada ya kuiposti hapa akaweka emoji za kukimbia sana. Akaweka emoji za kukimbia sana kwamba bwana da, mbona kama mambo yanaenda kuwa mazito. Mbona kama mambo yanaenda kuwa mazito. Hajaandika caption yoyote bali ameweka emoji za kukimbia sana. So baada ya kuweka hivyo, akaja akasema Juma, tulikubaliana ni msemaji wa familia, vipi sasa hii? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba sasa bwana harusi yupi Juma Lokole? Hebu nijuze bwana, maana mimi sielewi. Wewe na hiyo familia wote ni wambea tu. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Mwingine akaja akasema kwamba Maria uko wapi? Ndege wako anapeperushwa huku na mtoto mdogo wa mwaka 2000. Maana yake wanamuita Maria wa jua kali kwa sababu ndo mpenzi wa Quick Rocka. Akaja akasema kwamba sasa hivi naona kama wamerudiana pamoja, kama hawadeti basi wamekuwa ni washikaji tena wa karibu sana. Yaani manake Kajala Masanja pamoja na Quick Rocka watakuwa wamerudiana, na kama hawadeti basi wamekuwa ni marafiki wa karibu sana. Huyu akaja akasema familia ya vichwa maji utaijua tu. Kwa sababu kwamba Juma Lokole nini tena, mbona unakimbia? Akaja akasema kwamba wanasemaje huyu? Huyu sio Frank yule wa jua kali. Kwa sababu kwamba hii kikwetu ni staff mate. No wonder hapa ex wa mother asije mrudia na dogo tu. Mwingine akaja akasema kama Juma ameposti hii kitu basi kuna zandani ziko nyuma ya pazia. Anasema tuko tayari Juma Lokole kuzipokea. Maana yake watu hapa wanaanza kutabiri kwamba kama Juma Lokole tayari kashaiposti hiyo video basi kuna za ndani ziko nyuma ya pazia, na watu wanasema kwamba wapo tayari kuzipokea. Kwa sababu kwamba wala hata hatujashtuka, kwanza wanavyoonekana wanaogopana, ni lazima waogopane kwa sababu ni baba na mtoto. Naona bwana, lazima waogopane, mtoto lazima awe na heshima kwa babake. Yakaja akasema mambo yamechemka. Yakaja akasema kwamba ila Juma Lokole we ni mbea mno, fanya masiala nini? Yakaja akasema kwamba mtu na anko wake. Mtu na anko wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba chupi imerudi kwa fundi kuongezewa size. Chupi imerudi kwa fundi kuongezewa size. Yakaja kuongezewa size. Huyu akaja akasema famasiara nini? Kwa sababu kwamba fa mchezo nini? Kwa sababu kwamba fa mzaha nini? Kwa sababu kwamba fa upuuzi nini? Yakaja akasema fa utani nini? Akaja akasema kwamba jamani mmenichekesha nyie. Kwa sababu kwamba kwa Kajala anatoka na Frank wa jua kali. Akasema hehehe. Alafu akamalizia sawa. Akaja akasema alishatoka naye muda tu, tunaogopa asije kula kuku na mayai yake. Unaona bwana kwamba watu kumuona Quick Rocka yupo karibu tena na Paula, wanaanza kuhofia kwamba bwana anaweza akawa kama yale tena ya Harmonize ya kutaka kula kuku na mayai yake. Kwa sababu kwamba walishawahi labda warudiane. Yakaja akasema labda akamrudia, maana walishakuwa naye katika mahusiano. Kwa sababu kwamba mchezo bali huyu mwanaume ni handsome kweli. Kwanza macho yake yananiua mimi niko hoi. Huyu akaja akasema wacha tamaa binti, wanaume wazuri wapo wengi tu mtaani. Huyu akaja akasema mtu na babake. Huyu akaja akasema si ndo hivyo, si ndo vizuri mwanaume awe mkubwa. Kwa sababu kwamba hajaelewa comment.
Kwamba hujaelewa comment ya huyo aliyesema mtu na babake. Ni hivi, huyo Quick Rocka alishawahi kudate na Kajala Masanja. Kwa hiyo hapo Paula yuko na ex babake mdogo. Yaka mwingine akaja akasema kwamba na sasa hivi naona kama wamerudiana pamoja, kama hawadeti basi wamekuwa washikaji tena. Yakaja akasema mbona ni washikaji toka kitambo na walikuwa wanaitana mpaka dada na kaka. Huyu akaja akasema yani Ali mmoja ni combine handsome ya chui, tembo na simba. Eti Ali mmoja ni combine ya chui, ya handsome wa chui, tembo na simba. Huyu akaja akasema sana, yani Ali ni mcute balaa. Kwa sasa kwamba familia ya vichwa maji utaijua tu. Familia ya vichwa maji utaijua tu. Yakaja akasema kwamba Juma nini tena hiki jamani, hebu tuelezee. Kwa sababu kwamba Kajala na huyo kaka nasikia wamerudiana zantani kabisa, zinavyosema ndo hivyo. Yakaja akasema du, mtu na babake, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba wanamzungusha hata harusi haina siku tatu. Kwamba bwana wanamzungusha kweli Paula. Harusi haina siku tatu, ndo hivyo mdada atulie. Leo yuko huku, kesho yuko kule, kesho kutwa yuko hivi. Yani mambo ni mengi kweli kweli. Yakaja akasema kwamba kapo ni kali sana. Kwa sababu kwamba huyu sio Frank wa jua kali huyo. Kwa sababu kwamba hii kikwetu ni Staffmet. No wonder hapa ex wa mother asijemrudia na dogo tu. Yakaja akasema kwamba huyu ndo Msenegal. Yakaja akasema huyu ndo Mnigeria. Kwa sababu kwamba tunaomba serikali ifanye uchunguzi. Kwa sababu kwamba jamani huyu kaka mbona wanachelewa kumzalia? Why? Maana bonge la HB alafu wanamwacha na zagazagaa mtaani. Watoto wa kike ina maana hamuoni au vipi? Yakaja akasema nimecheka jamani, unakimbia Juma. Yakaja akasema kwamba tapeli kama matapeli. Kwamba bwana watu wa sasa hivi wanawaita Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula eti matapeli. Do. Watu hawana utu kabisa. Kwa sababu kwamba mwache Haya bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe bwana shemeji ni handsome hivi. Mwingine anasema kwamba wacha aendelee kusambaza utamu, akishachoka atarudi kwa Konde Boy. Mama alokosa akili huyo. Mwingine akaja akasema kwamba movie ya Kinigeria hii. Mwingine akaja akasema baba na mtoto unataka kusemaje labda? Kwa sababu kwamba wala hatujashtuka, kwanza wanaogopana. Unaona bwana kwamba hapo yeah, of course inatakiwa waogopane. Inatakiwa waogopane. Paula amuogope yule Quick Rocka kwa sababu ni babake. Mtu ambaye ishatoka na mamako ni babako. Kwa uoga lazima uwepo. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.